Mheshimiwa Pascal Lutandula atafuatana na Mheshimiwa Dr. Kiriswa ambaye naibu waziri, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana wewe kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara ambayo mimi naipenda, maisha yangu, suti yangu, hata tai niliyovaa kwa sababu ninachimba madini. Lakini nimshukuru sana Waziri wa Madini kaka yangu Mavunde, wakili msomi, kwa kazi nzuri ambayo umeifanya tangu uingie kwenye wizara hii, na katibu wako ndugu yangu kaka yangu Samamba na wasaidizi wenu wote mikoani huko Malemo. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri. Sisi wachimbaji, kwa niaba ya wachimbaji wenzangu ambao mimi walinituma niwe sauti yao humu ndani, ninakushukuru sana waziri na wasaidizi wako. Nataka niseme neno moja, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Spika. Katika Mithali 31 lile fungu la 29, Selemani alisema neno hili: binti za watu wengi wamefanya mema mengi, lakini wewe umewapita wote. Kwa nini nimetumia fungu hili? Kama leo Biblia ingeliandikwa, inawezekana ingeliandika hivi: marais wengi wamefanya kazi nzuri, lakini wewe Daktari Samia umefanya vizuri zaidi. Huwezi kuamini. Daktari Samia, mimi huwa nataka tu niulize, sijui ni Mungu tu alituletea. Ninapopiga picha mimi, waheshimiwa wabunge, alipoingia awamu ya tano akiwa makamu, Dr. John Magufuli akiwa rais, alikuja kutusikiliza sisi wachimbaji. Rais Bina alikuwepo, rais wa wachimbaji. Tuliitwa tukaenda Dar es Salaam. Ndio mara ya kwanza sisi wachimbaji kwenda kukaa ukumbi mzuri pale unaitwa Nyerere nini? Mtamalizia. Wachimbaji wote walifurahi. Daktari Samia huyu rais alimpa jukumu la kutusikiliza wachimbaji ambao tulikuwa tumeenda tuna kero 31. Zote mama alizipokea pamoja na rais wa awamu ya tano, akasema hizi kero zote tunazimaliza. Kwa kweli hakuna rais kama huyu mama mwenye huruma kwa wachimbaji. Nataka niwaombe wabunge wenzangu, hata msipokubali leo, ipo siku, kwa sababu maneno yangu inaingia kwenye asadi, mtakubali kwamba rais wa awamu ya sita amefanya mengi kuwapita wote. Naomba niwape picha tu waheshimiwa wabunge. Mama huyu ndiyo ametoa leseni nyingi kuliko marais wote. Waziri huyu na waziri huyu Mavunde, wakili msomi, ndio ametoa leseni nyingi kwa wachimbaji kupita mawaziri wote. Hilo halitoshi. Rais huyu ndio ameanzisha benki ya Tanzania kuwa na dhahabu. Leo tuna makilo. Tunasubiri jambo likwame tumalizane nalo. Ni Rais Samia. Lakini mama huyu nimtajeje, nisemeje? Rais huyu msikivu, mnyenyekevu. Watu wamekuwa wakihangaika juu ya utafiti, wachimbaji wanakata kuku, naibu spika. Wengine wanakuambia nimeoteshwa eti hapa kuna dhahabu, nakuta neno mwambie vipi, ana moko na koleo, nimeoteshwa. Anaenda kuchimba, hajui anaenda kuchimba nini. Lakini mama amekuja na suluhisho, waziri na wataalamu wamekuja na suluhisho, wanaenda kufanya utafiti nchi nzima ili sisi wachimbaji sasa tuendelee kuwa mabilionea. Nani kama Samia?
Asante sana Mheshimiwa Pascal, muda wetu.
Naomba nimalizie Mheshimiwa Naibu kwa dakika moja.
Makilizia sekunde 30.
Dakika moja tu na Naibu Spika. Ndugu zangu, nataka niseme mazuri yaliyofanywa tusiyafumbe kwa mabaya. Nikuombe waziri, kule Geita bado tuna changamoto ya mrahaba wa mawe. Imebaki mkoa mmoja, naomba uondoe haraka. Hii technical support wabunge wote humu wamesema, sisi kwa niaba ya wachimbaji tunasema hatuitaki. Naomba ukalimalize. Asante sana, naunga mkono hoja. Asante Naibu Spika.